Mbao wakashinda 1-0 tena ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bao la Habib Haj Kiombo. Wakati Disemba 31, 2017 ni Mbao 2 Young Africans 0. Hayo ni matokeo ambayo wamepata Young Africans katika uwanja huu wa CCM Kirumba, na mabao hayo mawili pia yalikuwa kambani na Habib Haji Kiombo ambaye hayumo Mbao sasa, yupo Singida United kwa sasa. Lakini nikumbuke kwamba mchezo uliopita baina ya timu hizi mbili, kwa maana ya mchezo wa kwanza wa TPL, Young Africans walibuka na ushindi wa mabao 2-0, mchezo ambao ulichezwa tarehe 7 mwezi wa 10 2018. Joto ni 26 centigrade, wakati upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 8 kwa saa. Uwezekano wa mvua kunyesha ni 10% tu hapa katika maeneo haya ya jiji la Mwanza, na ni uwanja ambao Young Africans ndio waliotumia kupata matokeo ya ushindi dhidi ya Mbao, si nje ya uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Hii ni hali ambayo inafanya mchezo huu kuwa mgumu na mzito kwelikweli, kila mmoja akitaka kujua yatatokea yale yale ama shilingi itapinduliwa, kwa maana Young Africans kukata ule mlolongo wa matokeo mabaya dhidi ya Mbao Football Club katika uwanja wa CCM. Mashabiki wamejitokeza kwa kadri ya uwezo wao, ukizingatia kwamba leo ni siku ya katikati ya wiki, hivyo kuwaona kwa majira kama haya kwa idadi hiyo, basi ni wazi kuonesha kwamba Mwanza wanapenda soka, Mwanza wanapenda kabumbu.
Moja kati ya mikoa ambayo watu wengi wanapenda kandanda,
Naam, kikosi cha Mbao Football Club chini ya kocha Ali Bushiri kimeanza hivyo, na Ndaki Robert atakuwa akiongoza mashambulizi leo hii sambamba kabisa na Geras Bernard, wakati Ali Kombo akihakikisha kwamba safu ya ulinzi inakuwa sawa sawa pamoja na Ibrahim Hashim Johole katika safu ya kiungo, wakati ulinzi ukiongozwa na Eric Mulilo pamoja na nahodha David Mwasa. Kulia akicheza Vincent Filipo na kushoto akicheza Amos Charles ambaye amekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye kikosi cha Mbao FC kwenye michezo ya TPL. Na Young Africans wenyewe chini ya kocha Mwinyi Zahera leo hii watakuwa wakianza na washambuliaji wawili, Amis Jocelyn Tambwe pamoja na Heritier Makambo ambaye anatafuta fomu yake kurejea katika upachikaji mbao. Ibrahim Ajib Migomba ambaye alitengeneza bao katika mchezo uliopita dhidi ya Mbao na kufunga pia bao katika ushindi wa 2-0 uwanja wa Taifa Dar es Salaam, ameanza leo hii katika kikosi cha Mwinyi Zahera, wakati Haruna Moshi Shaban pamoja na Papi Kabamba Shishimbi wakiwa katika safu ya kiungo. Mlinda mlango ni Ramadhan Kabwili, walinzi wake ni Paulo Godfrey, Kevin Yondani, Abdallah Haji Shaibu pamoja na Haji Mwinyi Ngwali. Na Haji Mwinyi anacheza leo katika upande wa kushoto baada ya Gadiel Michael Kamagi Mbaga kuwa na majeraha. Ali Simba ndio mwamuzi wa mchezo huu wa leo kutoka Geita, wakati Makame Mdogo ambaye pia alikuwa ni line 2 katika mchezo uliopita dhidi ya Mbao na kati ya Mbao na Yanga anacheza leo kama line 1, na Godfrey Sakila kutoka Geita yeye ni line 2, wakati fourth official ni Daniel Warioba kutoka Mwanza, huku match commissioner ama kamisa wa mchezo ni Hamis Kitila kutoka Singida. Na hiyo imekuwa ni dakika moja ya maombolezo ya kifo cha Charles Mchau, kamisa wa michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara katika mchezo huu. Na hizo ni mbwembwe tu za wanambao, huyu akiwa amekuja na punda wake uwanjani,
wanamuita mbeba chungu.
mbeba chungu,
Mmoja kati ya mashabiki waliojizolea sifa kupitia Mbao kutokana na aina yake ya ushangiliaji.
akiangalia kwamba kila kitu kiko sawa sawa. Na safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza inaanza katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza, mchezo kati ya Mbao FC dhidi ya Young Africans ama Yanga, mchezo wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Wakianza kwa shambulizi vijana wa Mbao Football Club, Said Hamis Junior kwenda nje, goal kick. Ali Musa Kombo, pasi safi sana kwa Said Hamis Said Junior, nafasi ile kwa Ibrahim Hashim Johole, Pastore, goal kick.
Moja kati ya vitu ambavyo ni vya ubora kwa Pastori Atanasi ni anapokuwa na mpira mwepesi wa kugeuka na kufanya maamuzi, na hiki ndicho ambacho amekifanya. Angalia zoni ambayo alikuwepo, akajua bado niko kwenye eneo zuri ambalo naweza kufanya chochote, akafanya single turn na kujaribu. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba
Hiyo ndani anaonyesha kwa mlinda mlango wake, lakini pasi imekuwa ndefu ile na ni kona kwa Mbao Football Club.
Ilimzidi kasi Ramadhan. Haya, Said Junior weka kona moja ndani kule mrefu na tena uwanjani unamgonga tena Kawili unakwenda nje, ni kona nyingine. Amos Charles kwa kona moja, mchezo kichwa unaokolewa. Ibrahim Ajib ameupitia Papi Kabamba Shishimbi, amekuja kudhibiti Ali Musa Kombo. Ali Musa eka mpira moja mbele huku anacheza Abdallah Haji Shaibu, Pastori anapiga manyembe. Na ni kona kwa Mbao ambayo imeanza fupi kwa Amos Charles. Amedanganya Amos Charles, amemwekea Said Hamis Said Junior kwenda nje.
Waliotumia wa kukevu ni mfumo sahihi ambao ungeweza kumpa matokeo.
Mrisho Khalfan Ngassa anaomba mchezo foul na Ali Musa Kombo, ni free kick kuelekezwa Mbao. Alikwenda kukaba na kufanya udhibiti usiokuwa halali. Ali Shaban Moshi weka mpira moja ndani kule sasa, Tambwe! Goal kick.
Good try amefanya Tambwe, na ni moja kati ya mastriker ambao kwenye mipira ya vichwa wamekuwa hodari, lakini leo unaona namna walivyokuwa wanasubiri mpira ulivyopita kwa Heritier Makambo.
Unaonekana wavu ule ama nyavu ile imetoboka na kuna tundu kubwa tu. Sasa ile inaweza ikazua tafrani, ukapigwa nje ukaingia ndani, watu wakaanza, oh, si huu hapa ndani, si huu umepitia wapi? Kawa mtihani tena. Mpira uko ndani ya nyavu lakini umepita nje, na tumeshuhudia mara kadha wa kadha waamuzi wakifanya ukaguzi wa hizi nyavu kabla ya mpira kuanza.
Ukikutana na ni vema wakati mwingine pia hata waandaaji wa michezo kama hii,
Watu wawili mbele yake, kulia na kushoto, anaamua kupiga mwenyewe. Anadhibitiwa na Kevin Patrick Yondan. Gervas Bernard ataweza kutoka, ametoka kwenye msitu wa watu. Gervas Bernard, goal kick.
moja kati ya vijana ambao Ali Bushiri amewaamini, utaona umuhimu wake leo unaonekana kama ilivyokuwa katika mchezo uliopita. Aliingia mapumziko na akafanya kitu kikubwa, na leo mwalimu amemwamini katika mechi kubwa dhidi ya Yanga.
Haruna Moshi Shaban Ngasa ameutambaliza ule mpira kwa Haji Mwinyi Ngwali, jaza Majalo ndani huku Makambo anakwenda kichwa, lakini anaukosa. Eric Mulilo anaucheza pasi ya kifua ile imefika, lakini anaambiwa hapana, umeucheza kwa mkono Said Hamis Junior, na ni foul kuelekezwa Mbao. Kwenda kucheza mali sana Eric Mulilo.
Moja kati ya mabeki ambao ni naweza kusema ni shupavu.
Ibrahim ameutenga, Ibrahim Ajib kama atamlinda mlango, ametacha mnata. Alikwenda kucheza vizuri sana Ibrahim Ajib Migomba kama kawaida yake.
Naam.
Akwenda kuanza fupi Said Hamis Junior. Amos Charles anakwenda moja ndani kwa ajili ya kichwa. Goal kick. Pastori Atanas.
Moja ya nafasi nzuri sana ambazo Mbao wanapata. Angalia namna Pastori Atanasi alivyopiga kile kichwa, ilikuwa ni sehemu nasema alikuwa peke yake, na sijui kwa nini kimetokea hiki.
Pasi safi sana ile kwa Mrisho Khalfan Ngassa, imewekwa tena kwa Heritier Makambo, lakini anakaa vizuri Mbao. Johole umeshindwa kuwanufaisha Mbao mpira ule, na hivyo mwamuzi Ali Simba amerejea kwenye tukio la awali kwamba kulichezeka madhambi na ni foul kwa Mbao Football Club. Kadi ya manjano inaonyeshwa kwa Haruna Moshi Shaban.
Watoto mjini wanasema alikula zote.
Ibrahim Ajib Migomba kwa Amis Jocelyn Tambwe, amepita Ibrahim Ajib, amewekewa, atakuwa na chumvi mara hii. Ibrahim Ajib Migomba ndani kule, Heritier Makambo katika nafasi, lakini anakaa vizuri Mbao Football Club. Haya, Pastori Atanas na ni mpira wa kurushwa kuelekezwa Young Africans.
Ilipigwa majaro nzuri kwa namna alivyoipiga Ajibu.
Moshi Shaban, Richard Ngasa kapira ndani, Ibrahim Ajib Migomba anakamata mlinda mlango, ametacha mnata.
Anko anafanya kitu ambacho amekuwa akifanya katika miaka ya nyuma. Alipokuwa
Anacheza na Ibrahim Hashim Johole. Menyeza pasi ile, Said Junior ameweka pembeni kwa Amos Charles mwaga maji. Ajaza cross ndani huko. Kwa Said Amos Junior. Yule ni Ndaki Robert. Kabla ya kwenda half time, Ndaki Robert anasema nina jambo nataka kuwatenda wananchi. Kinachoshibisha sio lazima kiwe kitamu, shinda ushibe. Kinawaka CCM Kirumba kwa mara nyingine tena. Maji hayapandi mlima, daima hufuata mkondo. Wamenyanyuka wabishi wa Mwanza, wamenyanyuka Mbao Football Club. Majalo safi sana ya Amos Charles mwaga maji kwenda kutumiwa vyema sana na Ndaki Robert. Alipishana na gari la mshahara Ramadhan Awam Kabwili, akaushuhudia mpira ule ukimwagika wavuni na wananchi wanakutana na mfupa kwenye rosti ya maini. CCM Kirumba inawaka.
mfalme wa Sengerema. Wale wakazi wa Sengerema mkoani Mwanza wanajua kijana huyu mmoja kati ya wachezaji ambao wana historia kubwa ya Mbao, wakianza nayo katika ligi ya mkoa na sasa wakiwa wawili tu, yeye pamoja na Mwasa.
Papi! Goal kick. Mwinyi Zahera amesimama, inambidi sasa kusimama. Ni shambulizi ambalo mpira ulitengwa na Ibrahim Ajemi Gomba. Papi Kabamba Shishimbi akajaribu, na limekuwa ni jaribio la mwisho kwa Young Africans na jaribio la mwisho kwa mchezo huu kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zimekuwa ngumu na nzito mno, lakini Mbao Football Club wanakwenda half time wakiwaweka vichwa chini wananchi, mabingwa wa kihistoria na vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba. Ndaki Robert akiwa ndio shujaa wa kipindi cha kwanza na kuwanyanyua mashabiki wa Mbao katika majukwaa. Mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Half time CCM Kirumba, Mbao Football Club 1, Young Africans 0. Ya Mbao dhidi ya Young Africans, kisubiriwacho ni kipenga tu cha mwamuzi Ali Simba, na ndio hicho kinapulizwa kuashiria kuanza kwa safari ya dakika 45 za kipindi cha pili za mchezo huu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kati ya Mbao Football ya Young Africans. Dimbani CCM Kirumba.
Pasi zinavyopigwa, pasi za mwisho, Mbao leo unaweza kusema wako tofauti Na michezo yote waliocheza katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu. Hapa ndo unaiona ile Mbao ya msimu 2016-17.
Papy Kabamba Tshishimbi mpira moja ndani kwa nafasi, anaandika bao la kusawazisha Young Africans. Kwa mara ya kwanza Young Africans wanapata bao CCM Kirumba, na wanarejea mchezoni kupitia mchezaji Heritier Makambo ambaye anaandika bao lake la 12 kufikia Salim Salim Aye katika top scoring list ya TPL. Wana ambao wanashangazwa kuona Young Africans wanarejea tena mchezoni. Mkubwa sio lazima awe na ndevu, umri unatosha. Heritier Ebeneza Makambo amewajaza bao na kuhakikisha kwamba Young Africans wanarejea tena mchezoni. Bao la kwanza kwa Young Africans CCM Kirumba. Daudi Yanga na Frank Yanga wakishirikiana na Young Africans ambao wamejazana CCM Kirumba kushangilia bao la kusawazisha.
Kasi ambayo Njoole angeweza kuitumia kwa aina yoyote, lakini ndio hivyo.
Amis Jocelyn Tambwe ameweka ule kwa Papi Shishimbi. Mchezo umetolewa nje, ni kona kwa Young Africans. Apigeje? Cheza kona moja ndani huku, inachezwa na Yondan, anakamata mlinda mlango Metacha Mnata. Haya, Heritier Makambo anaondoshwa na Eric Mulilo. Yupo chini ya Amis Jocelyn Tambwe.
Eric Muliro alifanya kitu pale. Naam, alifanya kitu pale.
Wakati ananua mpira ule, mguu wake ulikuja kutua kwenye mgongo Amis Jocelyn Tambwe, na Tambwe akaenda chini
Ile ilikuwa shoka. Ukiangalia aina ya uchezaji wa Eric Muliro, ni mtu wa kazi. Kwa utaona alijua kabisa kwa sababu mazingira ya mwamuzi aliko.
kumwangalia mwamuzi wake wa pembeni. Hii ni nafasi ambayo alikuwa akitengeneza Mrisho Khalfan Ngassa. Apangua mlinda mlango Metacha Mnata. Ibrahim Ajib Migomba anaweka kona moja ndani kuna kwenda Juma Kambo, nafasi kwa Haruna Moshi Shabani anapoteza. Paulo Godfrey. Ibrahim Ajib Migomba anaweka kona moja ndani kuna kwenda Juma Kambo, nafasi kwa Haruna Moshi Shabani anapoteza. Paulo Godfrey. Kevin Patrick Yondan anakwenda bench kwa story Atanas. Gervas Bernard, Fabulous Chitembe, wakati Peter Mwangosi naye pia akionekana yuko katika nafasi ya kuingia kwenye mchezo huu. Kumbuke kwamba Peter Mwangosi alikuwa kwenye mchezo wa kwanza akiunda safu ya ulinzi sambamba na David Mwasa wakati mchezo huu ukichezwa kule Dar es Salaam baina ya timu hizi mbili. Kwa Kevin Patrick Yondan, Ngasa amewekewa 1-2 ile Yondan, penalty! Mkwaju wa penalty unatolewa katika uwanja wa CCM Kirumba na mwamuzi Ali Simba. Mpira ambao umepigwa na Kevin Patrick Yondan unakwenda kuzaa mkwaju wa penalty. Nafasi ya kuvunja mwiko kwa Young Africans inapatikana. Pasi nzuri sana iliyowekwa na Mrisho Khalfan Ngassa, mwana Mwanza mwingine Kevin Yondan akacheza mpira ambao ukamgonga katika mkono Eric Mulilo. Amis Jocelyn Tambwe atafanya nini dhidi ya Metacha Mnata? Tambwe! Bao zinatumika kama kuni ya kupikia supu ya sato kwa wananchi. Young Africans wa karibu zaidi kuvunja mwiko katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Mbao. Amis Jocelyn Tambwe anakwamisha wavuni mkwaju wa penalty na kuiandikia Young Africans bao la pili pote pote. Mpira Sengerema, yeye akaenda Nyegezi.
Watu wengi
Metacha Mnata hakuwa na nafasi ya kucheza mpira ule wa Amis Jocelyn Tambwe. 2-1 Young Africans. Haya, Heritier Ebeneza Makambo anafinya, ataka nafasi ya Ibrahim Ajib Migomba, bado Ngasa anadhibitiwa. Helele. Haya, Nyasi za CCM Kirumba zinawaka bila kuchomwa. Egbert Lukindo akiingia kuchukua nafasi ya Ndaki Robert, mfungaji wa bao pekee mpaka sasa la Mbao Football Club ambalo lilikuwa ni la kuongoza.
Tafsiri yake ni kwamba sasa ile game plan ya mwalimu Ali Bushiri ni kana kwamba sasa imeshindwa kufanikiwa. Angalia aina ya mshambuliaji anayemtoa Ndaki Robert.
Anamiliki Young Africans. Haji Mwinyi Ngwali, Ibrahim Haji Migomba, Mrisho Khalfan Ngassa, Paulo Godfrey Nyang'anya, goal kick.
Paul Godfrey anaonyesha kile ambacho kimemfanya mwalimu wa mwamini kwa namna alivyopiga mpira, kwa sababu mara nyingi ukipiga mpira wa namna hii kwa fullback watu wengi wanaangalia huenda usiende kwenye uelekeo sahihi, lakini ameweza kufanya kitu sahihi.
Babila yule ni
Ipo na idadi ya watu kuongezeka katika eneo la kiungo pia.
Heritier Makambo, anaambiwa umechezewa ndivyo sivyo. Makambo ni foul kuelekezwa Mbao. Almas Moshi, meneja wa Mbao, akiwa anapiga piga kichwa chake akiona kwamba mambo hayaendi vizuri. Kadi ya manjano inatoka kwa Babilas Chitembe. Kadi ya kwanza manjano kwa Mbao Football Club ikionyeshwa kwa mchezaji ambaye ameingia akitokea bench, Babilas Chitembe. Kwa namna ambavyo walivyokaa, Haji, goal kick.
Eneo zuri kwa mchezaji anayetumia mguu wa kushoto kwa sababu ulikuwa kwenye zoni yake.
Dakika 4 za nyongeza kabla ya kumaliza mpambano huu. Mtu anasema ni foul. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo Egbert Lukindo. Kuna Moshi alikwenda juu lakini Lukindo akabaki chini.
Ukiangalia kwa namna nikana kwamba Lukindo alikuwa anasubiri nini akifanya. Angalia namna alivyokwenda. Kwanza alikwenda na kugeuka, kitu ambacho ni tofauti. Mazingira yote namna hii ukienda kukaba alafu kageuka na mtu alikuwa juu, ni wazi inaonekana makusudio yako ni kucheza kitu ambacho kimetokea.
Metacha Mnata anakamata. Vincent Philip Mayombya anapoteza kwa Deus Kaseke na kipenga cha Ali Simba kinahalalisha historia kuandikwa kwa Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Mbao. Wino mzito mweusi utaandika hiki ambacho kinaandikika leo hii CCM Kirumba. Kwa mara ya kwanza Young Africans wakipata ushindi mbele ya Mbao katika dimba hili tangu Mbao wapande daraja. Kocha Ali Bushiri anakuwa ni kocha wa kwanza wa Mbao kuruhusu kufungwa na Young Africans katika uwanja wa CCM Kirumba, na Heritier Makambo anakuwa ni mchezaji wa kwanza kufunga bao katika dimba la CCM Kirumba dhidi ya Mbao. Hizo ni baadhi tu ya rekodi ambazo zinaandikwa katika siku hii ya leo katika mchezo huu baina ya Mbao na Young Africans. Na Yanga wanakuwa wameshinda michezo yote miwili katika TPL kwa msimu huu dhidi ya Mbao Football Club, wakishinda mabao 2-0 uwanja wa Taifa Dar es Salaam na wakishinda 2-1 katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Hii ni nafasi ambayo ilitengenezwa na Amos Charles na ikatumiwa na Ndaki Robert kuandika bao la kuongoza kwa Mbao, bao ambalo lilionyanyua wana Mbao na wana Mwanza katika uwanja huu wa CCM Kirumba, lakini baadaye Papi Kabamba Shishimbi akajaza mpira ambao ukatumiwa vyema na Heritier Ebeneza Makambo Makambovich akaiandikia bao la kusawazisha Young Africans, lakini mpira wa Kevin Patrick Yondan kazaa mkwaju wa penalty. Mimi ni Ramadhan Goda Alwatan kutoka CCM Kirumba jijini Mwanza, mwenzangu ni Cuthbert Jafet. Mbao Football Club 1, Yanga Sports Club 2.
Baada ya safari nyingi kuja hapa na kuambulia patupu, na safari hii Yanga wamepata ushindi wa kwanza mbele ya Mbao ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Ushindi huu ni muhimu kwao katika mbio za ubingwa, lakini katika kuondoa ile jinamizi la kuja hapa na kuambulia patupu pasi hata na kupata goli katika mechi zote zilizotangulia. Katika watu ambao wamefanikisha ushindi huu ni mtoto wa Mwanza Mrisho Khalfan Ngassa, ambaye leo hii wakati akitoka mashabiki wengi walikuwa wakimuimba na kumshangilia sana, kwa maana sio tu mtu wa nyumbani, lakini amekuja na kikosi chake na kufanya kile ambacho kimekuwa kikishindikana kwa muda mrefu. Niongee naye kutoka kwake tujue namna gani mchezo uliokuwa ndani ya uwanja, lakini amepokeaje matokeo haya. Ngassa, unakuja nyumbani baada ya siku kadhaa kukosekana ndani ya kikosi cha Yanga, na safari hii mnakuja na timu yako mnapata ushindi mbele ya Mbao.
Kwanza naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kikosi ambao sio kwamba kibaya, ni kizuri na mchezo ulikuwa ni mzuri. Sema tu isipokuwa kwamba nilipofika nyumbani hapa watoto wangu waliniambia baba tunakuja kuangalia na tuna imani baba aweza kushinda katika mechi ya leo. Kwa hiyo sikuweza kuangusha. Nafurahi kwa hilo.
Jana afisa habari wa zamani wa Yanga Jerry Muro alisema kwamba anadhani kikosi cha Yanga kimeingia katika wakati mgumu kwa sababu kuna watu kama wewe utoke kwenye timu. Umesikia kauli hiyo?
Kwa sababu kwetu tumefundishwa mkubwa akosei. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu kwa sababu kipaji chake ni cha kuongea, mimi kipaji changu ni kucheza mpira. Na pia katika mpira kuna kutukanwa. Kwa hiyo ukiwa star lazima uangalie mabaya. Kwa hiyo star siku zote anatukanwa, anasimama, anafanyaje? Lakini kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama sisi wabaya, sasa hivi timu inaongoza ligi. Kwa hiyo sisi wabaya tungekuwa nafasi ya 10. Kwa hiyo tuseme Mwenyezi Mungu tukamweka sehemu alipo si kimakosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu kamteua yeye awe mheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa siku zote akosei.
Mrisho Khalfan Ngassa huyo akizungumza mawili matatu kutokana na mchezo wa leo. Lakini mfungaji wa bao la kwanza na bao pekee kwa Mbao FC Ndaki Robert, ambaye ni nahodha msaidizi wa timu hii, atuambie ni mambo gani ya kiufundi alipelekea wao kupoteza mchezo huu licha ya kuongoza na kucheza vizuri kipindi cha kwanza. Ndaki, hadi mnakwenda mapumziko mnaongoza, goli lako wewe la kichwa zuri kabisa. Kipindi cha pili mkautawala mchezo, mambo yakabadilika ghafla. Nini kilitokea?
Kwanza niwapongeze tu Yanga kwamba wakati wameingia kipindi cha pili walitumia makosa ambayo tumeyafanya na dakika za mwanzo wakaweza kusawazisha. Kwa hiyo ilituchukua muda kidogo kurudi kwenye mchezo kama ulivyoona. Ndio hivyo tumepoteza. Kwa hiyo hii imeisha, tunaangalia game ijayo.
Ya nafasi ambao katika mechi zijayo, baada ya kuwa mpata matokeo sio mazuri sana katika mechi mfululizo, baada ya kutoka kwenye mashindano ya Super Cup mmefanya vizuri, lakini matokeo hayajakuwa mazuri kwenu. Ni wapi mnakosea?
Nafikiri ni hali tu ya mchezo na ligi, unajua raundi ya pili huwa inakuwa ngumu. Kwa hiyo kila timu inakuwa inajipanga kuchukua pointi ili kujiweka vizuri. Ndio maana unaona matokeo yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo lakini tunashukuru Mungu kwamba tunaendelea kupambana na tutaendelea kujiweka vizuri ili tuweze kushinda mechi zinazokuja.
Naam, Ndaki Robert huyo akizungumza kwa niaba ya Mbao FC. Lakini sasa tupate maneno ya kiufundi kutoka kwa mwalimu injinia wa mchezo wa leo ambaye mbinu zake zimpelekea Yanga kuvunja mwiko ulikuwa katika uwanja huu mbele ya Mbao. Mwalimu Mwinyi Zahera. Mwalimu, kwanza hongera kwa ushindi.
Asante. Asante.
Mchezo kipindi cha kwanza haukuwa mzuri kwenu. Kipindi cha pili ulibadilisha nini hasa kwenye timu na kupata matokeo uliyopata?
Bo, sikubadilisha chochote. Kipindi ya kwanza haikuwa sema haikuwa mzuri. Kipindi ya kwanza nadhani goalkeeper wetu akupata hata mpira moja. Hawakupiga hata shutu moja timu ya nani ya Mbao. Hata shutu moja hawakupiga. Me mpira ni bahati, wanapiga cross, goalkeeper anatafuta kutoka, anaterezeka. Wakati anaterezeka ana tena ile nani asema atoke aende. Ile inafikiaka watu wote, haina kosa yake. Nikawaambia wachezaji hatuna chochote ya kulalamika. Mbao akuonesha chochote kwa kusema kama first elf wanapaswa kuwa na 1-0. Hakuna, hakuna. Muendelee hivi, mkumbuke ile naliwaambia mbele ya match, naliwaambia kama kila kitu kina mwanzo na kina mwisho. Hapa naliambia wachezaji wangu wowote hawezi kutambuka wakati tunatoka hotel, hawezi ingia goal, hawezi ingia ndani ya basi. Mwenye anaitika kama tunaenda kuwina match hii, aingie ndani ya basi. Ule wowote mwenye na kuwaza sema Mbao kila mara akatupia anatupiga, mimi nawaambia leo inamalizika. Mwenye anapanda basi ni ule mwenye anaenda, tunaenda kuwina. Second half nikawaambia vile hakuna chochote mlifanya ya nani, muongezee sasa mbio kule mbele, mobility movement, mkaongeza ma movement tutapata goli. Mulete mfungue mpira pembeni, leta macross tutaingiza goli. Na nikawaambia hii jamaa tulisema kama tunapanda basi kwa kwenda kuwina, na muende turudie second half tunawina match. Yote naliwaambia hili.
Labda nikuwe swala la kizushi mwalimu.
Baada ya mchezo wenu wa JKT Tanzania kule Arusha, uliulizwa ukasema kwamba mechi ya Simba hukuijua kabla, ulijua pale pale. Hii mechi ambayo ulijua kuanzia lini?
Mechi ambayo nalijua wakati tulikuwa Morogoro. Wakati tulikuwa Morogoro wakaniambia kama nani mpango wetu ni mgumu sana. Mpango tunacheza Simba, tukatoka Simba tunaenda nani Mwanza, tunarudia Mwanza, tunaenda Azam Cup, tunarudia Azam Cup, tunakuya tena nani Mwanza. Ile gisi waliona kama mpango ni mgumu, njoo wakati nalijua kama tutacheza Mbao.
Kwa hiyo ni wakati unajiandaa na mechi na Simba.
Oui, wakati ndio najiandaa match ya Simba Morogoro, njoo waliniambia kama tuko na nani program moja nguvu sana.
Naam, asante mwalimu.
Haya, asante.